Mgonjwa ndo anayejua mihemo yake. Kwa hiyo ninyi katika ngazi ile ndio mnaojua matatizo ya wananchi walioko pale, matatizo ya kuyatatua kwa wakati. Lakini pale ambapo limekuwa nje ya uwezo wako, fuata taratibu kuweza kufanya nini? Kuleta utatuzi. Kwa hali hiyo tunatarajia kutoka kwenu nini? Amezungumza mwakilishi wa TAKUKURU kwamba tu sisi tunatakiwa kuwa ni kioo, tuwaongoze watu tufikie matarajio yao. Mjue kwamba kuna mwenye duka na wauza duka. Sisi ni wauza duka, wenye duka ni wale waliotupa kura. Tunaelewana? Leo hii waliokupa kura hutaki kuwasikiliza, waliokupa kura husikilizi matatizo yao, waliokupa kura unawadharau. Maisha yatakwenda? Ninaomba sana, lakini na ninaelekeza, maana kuna kuomba na kufanya nini? Kuelekeza. Kuelekeza lazima tukubali maelekezo, kwa sababu tumekubali kuwatumikia wananchi, tumekubali kuwa sisi tutasikiliza na tutaongoza njia. Kwa hali hiyo, mienendo yetu, maneno yetu, matendo yetu yaponye yakagange majeraha ya Watanzania katika sehemu zile tunazoongoza bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Tunaelewana viongozi? Serikali iliyoko madarakani ya awamu ya 6 inatarajia haya kutoka katika ngazi zetu hizi, ngazi za msingi kabisa.
Wako baadhi hawakuwa na maadili mema katika uongozi, walijihusisha na vitendo vya rushwa, ikiwemo kudai rushwa wakati wa utoaji wa huduma kwa umma. Kuna baadhi waliwadai wananchi fedha shilingi 10,000, wengine 5,000 ili amgongee muhuri. Hilo ni kosa katika utendaji kazi. Sawa jamani? Tusifanye hivyo, tunawachonganisha wananchi na serikali. Sawa? Huduma yoyote utakayoitoa katika ofisi ya serikali, basi kama utahitaji kutoza fedha, tunakuomba utoe na stakabadhi ya serikali, sawa, inayotambulika na serikali. Lakini kama utatoza fedha na hautotoa stakabadhi, basi fedha hiyo ni haramu, sawa? Itakuwa imeingia kwenye mikono ya rushwa, na tukikukamata, sheria namba 11 ya mwaka 2007, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa itachukua mkondo wake, sawa? Tunawaomba leo hii mnaenda kula kiapo. Kiapo hiki maana yake kwamba mnakabidhiwa rasmi ya madaraka haya ya uongozi, sawa? Mwende mkawatumikia wananchi vizuri, mfuate sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa za utumishi wa umma, sawa?